Sasa patrol leo Roman, tunaangalia Mheshimiwa Rais yuko Arusha, yuko pale kwa ajili ya mkutano wa mawaziri na manaibu waziri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia wakati huo huo mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini na mbunge wa zamani wa Arusha GODBLESS Lema naye amewasili nchini. Hivi amefikia Arusha, Dar es Salaam?
Arusha.
Aha.
Amefikia Kia pale pale aliposhikia mama.
Kia.
Okay, mambo yanaendaje sasa upande huo?
Labda tuanzie na hilo la kwanza la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kama unakumbuka wakati anawapisha viongozi, moja ya vitu ambavyo aliwaahidi kwamba tutazungumza mengine tukikutana Arusha.
Okay. Ndio mkutano huo.
Sasa leo ndo mkutano huo, na kubwa ni kwenda kupeana tu ABC za majukumu yao, miongozo, msisitizo kwamba awamu ya sita inakusudia nini kutoka kwao.
Msisitizo.
Watu yes.
Kasi yake mama anatakaje?
Yes. Kwa hiyo ndo kikubwa. Kwa hiyo mawaziri wote wapo kule, manaibu mawaziri wote wapo kule, na mara nyingi mikutano hii inakuwa siri, Mikutano hii inakuwa gani, ajenda za kule zinakuwa ni siri zao. Kwa hiyo yanayoamuliwa kule sisi tutakuja kupokea tu, kwa maana tukianza kuona utekelezaji tutajua haya kumbe ndio yaliamuliwa kwenye mikutano hiyo iliyopita. Kwa hiyo hilo ndo moja. Lakini la pili, kama ulivyosema, aliyewahi kuwa mbunge wa Arusha GODBLESS Lema, ambaye pia ni kiongozi wa Chadema kanda ya kaskazini kule, leo amewasili. Kama unakumbuka taarifa ambayo ilitolewa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mwanzoni mwa mwaka huu ulikuwa ni pamoja na kuja kwa wanasema wanachama wake ambao wako nje ya nchi.
Tundu Lissu.
Wanarejea
Yes. Na hii ni kufikia, kama unakumbuka, kumekuwa kuna jitihada za maksudi ambazo zinafanywa na serikali ya awamu ya sita kurejesha hali ya demokrasia.
maridhiano, democracy, na tuliona mama kawaruhusu wafanye kampeni zao, mikutano yao.
Yes, maridhiano. Naam. Mikutano ya hadhara ambayo ilikuwa imezuiliwa ile huko nyuma.
Ndio.
Lakini jingine ni hili, kama unakumbuka tuliona Tundu Lissu naye alikuja. Leo pia tumemwona GODBLESS Lema amekuja, japo amekuja mwenyewe, hajaja na familia kwa maana ya mke wake na watoto wake.
Wewe mkeo unamtaka wa nini?
Sasa tulitarajia kwamba ungekuja wote familia nzima.
Mbona Lissu kaja mwenyewe?
Mambo ya familia yake yanakuhusu nini?
Kwa Lissu kule salienda mwenyewe pia.
Lissu aenda na familia.
Mke lakini alikuwepo hapo, alirudi huko siku nyingi sana Mpoki, kama unakumbuka vizuri.
Hayo mambo ya kifamilia tuwaachie kuhusu.
Nafuatilia sana wake wanasiasa. Kaja mwenyewe msela. Kuna matawi kule Arusha, kuna watu waliwaacha kule. Lazima arudi mwenyewe.
Wewe ulitakaje na mkeo?
Kuna watu waliosoma nao.
Sasa ili unajua, kwa sababu watu mpaka wanaondoka nchini kwao tena kwa vitisho kwamba bwana tutakuua wewe na familia yako. Nafikiria kadamnasi ama sisi umma huku tungefurahia kwamba kuona wote wanarudi
It's not easy moving from one country or one place to another all the time.
to another.
Umebeba mama na watoto. Huwa kuna process. Kama sasa hivi unaweza kukuta watoto kule walishapata shule, wanasoma.
Yes. Unakuja unacheki ramani, unarudi tena.
Unaangalia mazingira vipi vipi.
Kama alivyokuja Tundu Lissu afa akachomoka kidogo.
Unaangalia ramani inaendaje. Baadaye vipi ndio unaweza kuleta watoto, au unaweza ukawaacha watoto mpaka wamalize masomo, kwa sababu hizi ni movement zako za kisiasa. Lazima kuna namna moja ama nyingine usipoangalia utaathiri watoto wako, mwenendo na makuzi yao. Kama
Lakini huku sasa hivi kashaambiwa ni salama Dina.
hapana, kule watoto wanasoma.
Hapa pia shule zipo.
Sikiliza, wewe sio familia ya Lema. Kaa kwa kutulia.
Anyways, sawa, mimi nilikuwa nafikiria hivyo kwa sababu wakati anaondoka alisema alikuwa ametishiwa yeye na familia yake. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria ili hata na watu huku sisi tuone kama na kweli wako salama, angerejea yeye na familia yake.
Nitakutolea mfano. Hapa hapa Tanzania kuna mkuu wa wilaya mmoja mfano. Alikuwa ni mkuu wa wilaya let's say ya Kinondoni, ya Temeke, ya Ilala, ya Ubungo ama hapo mbele
Ubungo.
Kigamboni.
mkoa wa Pwani.
Kibaha.
Ghafla kahamishwa, kapelekwa Bahi.
Unaenda Bahi.
Unataka kuniambia atabeba watoto hapo hapo?
Sasa kwa mazingira hayo ni tofauti Dina hayo.
Nisikilize, akiwa kule Bahi kakaa kidogo, watoto labda alishawabeba, wako kule, wameshaanza shule, wametulia, wameseto.
Anaambiwa nenda Sengerema. Mkeka unatoka wa mama.
Mkeka unatoka, anakuja anahamishiwa, abebane tena na watoto.
Sengerema.
It's not easy, there's a process.
Unajua kuna tofauti ukiwa ugenini unafanya kazi na ukiwa ugenini kwa sababu umetishiwa maisha. Hizi scenario ni mbili tofauti.
Unajua wewe una watoto, una familia, hichi kitu huwezi kukielewa ninachokueleza.
Dina, mimi hiyo yani inaweza kweli.
Yaani hata anayenisikiliza ananielewa ninachosema.
Anyways, sasa tusidwela hapo.
Anaweza akawa amerudi kusoma situation. Kule tayari watoto walisha seto, wanasoma, au mama ana jambo lake anafanya.
Kwa sababu siasa ni za mume, sio za watoto au mke. Kwa kama wale wameamua kutulia kule au yeye kaja kuangalia, we don't know. Ndio maana nikasema hizo ni mambo zao.
Anyways, moja ya vitu ambavyo amekuja navyo nani bwana GODBLESS Lema ni pamoja na kudai kwamba amekuja kuangamiza chawa wote.
Ah?
Kwamba yeye ana dawa ya sumu yote ya chawa.
Chawa wa nani sasa?
Sasa sijui ni dudu kila.
Chawa wa nani?
Chawa, yeye anakuja kudili na chawa.
Yaani yeye neno chawa tu hapendi.
Ah, si kila chawa ana chawa, anaufanya uchawa mahali.
Sasa kama unakumbuka hivi karibuni Dina, kuliibuka kikundi. Kilikuwa kikundi cha wapi kile? Mpoke, unakumbuka vizuri?
Ah, chawa wa mama. Wale waliungwa, wale walikuwa wameintroduciwa na mke wa Abdalla Ulega kutoka Mkuranga.
Chawa mama. Wakina mama wale. Na Mkuranga, ilikuwa Mkuranga.
Chawa wa mama. Sasa au aliowataja yeye amewadhamiria chawa wa mama ama chawa wa wengine wa jambo lingine?
Sisi ni chawa wa mama.
Obviously itakuwa chawa kisiasa kwa sababu kwenye upande wa siasa hapakuwa na neno chawa huko nyuma. Kundi la kwanza kuibuka na chawa ndo hilo.
Lakini pia amesema ataenda kumsalimia Sabaya, sio?
Sabaya nimeona hiyo pia.
Alisema nitakuja kukusalimia Sabaya. Na kuna maneno pale yameandikwa mengi chini, sema tu mwanasheria wangu simpati hewani.
Na kuna maneno amezungumza pale. Na kwa hiyo ndio taarifa, na ameunganisha moja kwa moja kwenye mkutano wa hadhara kuzungumza hayo.
Hivi mama na Lema nani alianza kutoa kia?
Mama alianza.
Alianza.
Mama alianza, msafara wake ukaenda tena, barabara zilifungwa kabisa.
Kwa sababu ya mama.
Yes.
Alafu mama alipofika Arusha
Baada mama kumaliza sasa ndo Lema na timu yake ikaja.
wakatua. Mimi ninachopenda sasa hivi hata polisi wetu ukiwaona wanawalinda. Bwana nendeni, mnaenda wapi hadi pale pap?
Ndo sasa wewe ndo unakuja kwangu Mpoke kwamba bwana tamko limeshatolewa na namba 1.
Ndio.
Kwa bwana hawa watu wanatakiwa warejeshwe, warejee hapa na wajisikie wako salama. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kama ameona mapokezi yaliyopokelewa na ulinzi ambao amepewa na usalama, nafikiri kuna haja pia kuleta familia.
Ulimsikia Kamanda Muliro wakati siku Lissu ametua? Kuna mwandishi alimwambia hivi, mbona kuna kipindi nyinyi polisi mnakuwaga na masilaha mazito kwenye mikutano, lakini kama kwenye mkutano huu we kama Kamanda Muliro umejishika hivi, uko peace. Kasema hivi, tunaendaga na silaha nzito kwenye mikutano kutokana na matamshi ya wanasiasa.
Mnayotoa.
Anakuambia hivi, leo Mwembe Yanga damu itamwagika. Anakuambia si polisi tuje na manati, tunakuja na silaha nzito.
Sasa bado Ezekiel Wenje, bado Hansbert Ngurumo, bado na wengine ambao wanaishi uhamishoni kwa asylum.
Hao wako wapi? Roma Mkatoliki?
Wote hao ambao wanaishi kwa asylum.
Watakuwa wanakuja kuangalia upepo, wakiona umewaridhia watarudi na familia zao.
Upepo umekaa sawa. Mimi nichukue muda huu kuambia jamani ambao mpo nje, upepo sasa hivi umekaa sawa.
Rudini mazingira
Unatumia mtandao gani kuwajulisha hilo jambo?
Rudini kupitia EFM hapa.
Na Halotel.
at FM Tanzania.
Na Halotel,
Sawa.
Wapigie kwa namba ya Halotel hapo.
kupitia mtandao wa Halotel.
Waje tutawapokea.
Nitawaadi kwenye grupu.
Sawa.
Jioni ya leo.